Poppin' good people, they do call me Hot ama Salma Msangi, na huu hapa ni usiku wa tuzo, I mean Eagle Entertainment Award. Sasa nimekutana na Diamba bwana, na natamani kuongea naye vitu vingi. Sasa ya mambo mzima, unajisikiaje kwanza kuoa hapo siku ya leo?
Poa. Mimi niko poa. Najisikia faraja.
Unajisikia faraja? Sasa ni huu hapa ni msimu wao wa nne, si ndio? Sasa natamani kujua wewe, hii hapa ni mara ngapi kushiriki?
Ni mara yangu ya tatu kushiriki katika.
Mara yako ya tatu. Sasa mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, ni kuna awamu hata moja ambayo ushawahi kushinda?
Hebu rudia swali.
Nauliza ni awamu yao ya nne. Sasa umesema ushawahi kushiriki, hii ni mara yako ya tatu. Sasa natamani kujua awamu zote mbili zilizopita na hii ni ya tatu. Sasa ushawahi kushinda tuzo yoyote?
Ndiyo, nimeshawahi kushinda.
Tuzo gani hiyo?
Nilishinda tuzo ya msanii bora wa mwaka na wimbo bora wa mwaka kwa mwaka 2022.
Kwa mwaka 2022. Sasa kwa mwaka huu hapa tunaona amepata msanii mwingine. Sasa mimi natamani utoe hisia zako, yani unajisikiaje kwa kukosa hii tuzo siku ya leo?
Najisikia amani kwa sababu aliyepewa anastahili kupewa.
Okay, aliyepewa anastahili kupewa, si ndio? Sasa natamani uwape neno moja hawa walioandaa tuzo siku ya leo.
Kikubwa ni waendelee tu kutusupport sisi wasanii katika tuzo hizi, na wasanii pia tusichoke kushiriki. Kukosa kwa tuzo msimu huu haimaanishi hata msimu ujao tutakosa, na sio kwamba hii ya mimi kukosa tuzo mara mbili inikatishe tamaa, hapana.
Na unataka kumaanisha kuwa hata ikitokea awamu nyingine utashiriki pia, japokuwa umekosa awamu hii hapa?
Ndiyo, nitashiriki.
Okay, unamwambiaje msanii ambaye amepata tuzo hiyo?
Kikubwa akaze buti kwenye muziki.
Kikubwa kaze buti sasa, na umependeza sana, hongera sana kwa hilo.
Asante.
Natamani kujua alikuvalisha ama ni wewe mwenyewe.
Aliyenivalisha ni Toroka Uje.
Okay, toroka uje kwenye t-shirt hapo, t-shirt fulani hivi magoli sana. Ni shilingi ngapi hapo?
Outfit yangu ya leo ni ukianzia kichwani ni kama laki.
Laki kichwani tu. Ya, unaona juu mpaka chini umependeza sana.
No, yani kuanzia
Sasa mimi nataka uwape neno moja vijana ambao wanaficha sana vipaji vyao, hawataki kuvionyesha na wanaogopa kuwa sasa kama nikiwania aidha naweza nikipata au nikikosa. Sasa wewe unawaambia nini hao vijana ambao wanaficha?
Nachopenda kuambia vijana na wasanii wote ambao wana vipaji alafu wanavificha, waviibue vipaji vyao, hawajui watatokea sehemu gani.
Okay, anasema kuwa wainue vipaji vyao kwa sababu hawajui watatokea sehemu gani. Sasa bwana, asante sana. Okay jamani, na hii hapa ni Ngoko TV Got the Tension, na kama tulivyo hatupoi wala hatuboi. Ulikuwa nami Hoti, they do call me Salma Msangi, na huu hapa ni usiku wa tuzo bwana, na watu wengi wamependeza kama mlivyoona mwenyewe hapa bana. Ndio hivyo bana. Mambo vipi? Na hii hapa ni Ngoko TV Got the Tension, ukiwa nami Hoti ama Salma Msangi, na nimempata mkaka fulani na natamani kupiga naye story tujue yeye ni nani na alikuwa anawania tuzo gani usiku huu wa leo. Bana, mambo vipi?
Aise, safi mzima kabisa.
Mzima? Mbona kama umepoa fulani hivi unaonekana hauna raha kabisa, shida nini?
Aise, mimi niko full happy.
Uko full happy, na natamani kujua wewe ni nani na ulikuwa unawania tuzo gani usiku wa leo.
Kwa majina ninaitwa Onesmo. Majina yangu ya kazi ni One Bite. Ya usiku wa leo nilikuwa ninawania tuzo mbili.
Huu hapa ni msimu wao wa nne, si ndio? Sasa natamani kujua wewe ni msimu wako wangapi kushiriki?
Mimi ni msimu wangu wa tatu kushiriki.
Na misimu yote hiyo ya nyuma iliyopita, I mean misimu miwili, je, ushawahi kupata tuzo yoyote?
Sijawahi kupata tuzo yoyote.
Unahisi ni nini ama kuna sehemu gani ambayo unakosea mpaka haupati tuzo hizi misimu yote hiyo mitatu?
Nadhani ni shida kidogo tu, kwa sababu sio sana, ni shida kidogo tu ya kiufundi, ya kiujuzi na kiutaalamu, na ninaahidi na nitafanya mwaka kesho nitabeba tuzo mbili mfululizo.
Tuzo mbili mfululizo. Mimi nakutakia mema tu na tuseme inshallah.
Ya, asante sana.
Na kama mnavyojua hatupoi wala hatuboi, kuanzia safari mara ya kwanza kwenye Eagle Entertainment Award tumeanza na leo ndio hitimisho, na huu hapa ni usiku wa tuzo. Sasa nimekutana na msanii ambaye alikuwa anawania category ya, ulikuwa unawania category gani?
Upcoming, upcoming, upcoming.
Na upcoming artist eh. Okay, mimi nataka kujua tu, wewe ni mzima lakini uko poa?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Jalala.
Anaitwa Jalala. Sasa natamani kujua huu hapa ni msimu wao wa nne Eagle Entertainment Award. Sasa wewe kama wewe, huu hapa ni msimu wako ngapi kushiriki?
Mimi huu ni msimu wangu wa pili kushiriki.
Wa pili. Sasa natamani kujua msimu uliopita, je, ulishinda ama ulishindwa?
Nilipigwa msimu uliopita na huu nimepigwa.
Nashukuru Mungu ni mzima wa afya, ila mwakani nitajitahidi.
Okay, mwakani utajitahidi. Sasa natamani ufunguke, unajisikiaje kwa sababu mwakani umefeli na mwaka huu pia, sasa unachukuliaje hii hali wewe kama wewe?
Najisikia faraja, sikubali kushindwa, si mshindani.
Jamani, asiyekubali kushindwa si mshindani. Sasa natamani uwape neno moja vijana kama wewe ambao bado wanajitafuta na wanaamini kuwa siku moja watashinda.
Jamani, tupambane, tufanye kazi, tusiwe wazembe, tuzingatie tuzo ni ya muhimu kwetu. Ukiweka tuzo kabatini, hata akifika mgeni kwako inaonekana una thamani, unajua.
Anasema kuwa tuzo ni ya muhimu sana. Sasa mwakani pia nahisi watakuwa na msimu wao wa tano. Sasa huu msimu umeshindwa na msimu uliopita umeshindwa. Sasa mwakani vipi, utashiriki tena ama ndo ushakata tamaa?
Mwakani nashiriki na mwakani nawaahidi mashabiki zangu siwezi kuacha kubeba tuzo. Na kazi nyingi, kazi nyingi, na tarehe 24 mwezi wa kwanza naachia EP yangu ya nyimbo 24, wameshirikishwa wasanii wakubwa na hapa hapa kwetu Sengerema nimewashirikisha pia.
Jamani.